Yeah.
Oh. Sasa katika waigizaji una wa kike, wa kiume, ni unampenda yupi? Au wote kwa pamoja unaweza kuniorodheshea ni yupi unampenda zaidi?
For the male side, it's Idd. And for the female side, it will be Semeni, or I can even call her my mother.
Oh. Aya, tuje kwa upande wa Idd sasa, tumwache Semeni, tuje upande wa Idd. Idd ukimaanisha Anko Zumo, si ndio?
Yeah.
Kwa Anko Zumo katika uigizaji wake, kipi kimekufanya umpende ama umkasirikie?
Due to what I would say to him is that he does really good in his acting.
Mjumbe wa nyumba kumi kumi nimekuwa mie, mwenyekiti wa serikali za mitaa nimekuwa mie, hakimu mie. Na kwa mbele mjomba tunapoelekea nitakuja kuwa refa, maana watapigana wale.
That's why he is one of my top 5 males that I like. So with him, there's a scene that has made me angry at him. But when I got to know him better, I knew that he was just acting, so it was just not a problem anymore. That scene, do you want to know about it?
Yeah, nataka kujua ipi ilikukasirisha wewe au ilikufurahisha?
What he did, I don't really like seeing my birth mother being dragged on the floor by a man. I really don't like that.
Sasa Chiko, unajua kwamba Idd ni msanii na msanii huwa anafikisha ujumbe kwenye jamii husika. Sasa kama mpaka wewe umekasirika vile anamsumbua mama yako, anamburuza, anafanya nini, ina maana alikuwa anafikisha ujumbe kwenye jamii husika na kweli amefikisha, maana yake imekuuma. Kwa hiyo tumpe hongera zake Anko Zumo huko alipo, jamani, umefikisha ujumbe, imemtouch Chiko.